Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Niliwamisi sana, ni kitambo, lakini msisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Milo TV na karibuni tena katika mada ya leo. Tunaongelea kuhusiana na dalili 22 zinazokufanya kujua kama uko kwenye mapenzi au umeingia usha fall in love. Dalili zenyewe ni kama zifuatazo. Ya kwanza, unahisi hili ndio chaguo lako. Yaani unakuwa unahisi kabisa kwamba huyu ndo atakuja kuwa mume wangu, huyu ndo atanioa, tutafanya kila kitu pamoja. Haujakosea. Namba mbili, una hamu ya kutaka kujua anachokifanya. Yaani kila anachokifanya mchana, asubuhi, jioni, kila kitu anachokifanya, yuko wapi, anaongea na nani, anafanya nini, wewe unataka kujua kila anachokifanya, ratiba yake. Namba tatu, unahisi maumivu yao. Unakuwa unaumia pale akiwa kwenye wakati mgumu, akiwa na tatizo lolote lile kifedha, labda kuna msiba au kuna tatizo lolote linalomkumba yeye, limemtokea yeye, basi unakuwa na wewe unaumia sana. Namba nne, umejaa mawazo ya kutaka kutoka naye. Yaani akutoe, mtoke, mwende bichi, mwende ufukweni, mkapunge upepo, mwende dina, mkale, dates wanasema kwa wenzetu, lugha za kizungu wanasema dating, kutoka out, kutembea pamoja, mmeshikana mikono barabarani, kutoka pamoja. Na namba tano, unasahau vipaumbele vyako vingine. Unaacha kujipenda wewe, unaanza kumpenda yeye sana. Kama akija kwako, wewe ulikuwa una ratiba yako ya maisha yako, unaacha kufanya ratiba yako, unaanza kufuata ratiba yake yeye, kwa sababu unampenda, unaanza kumpenda, unaanza kufall in love. Kwa hiyo vipaumbele vyako wewe unavishusha chini, ndio hii wanaita self love. Unaacha kujipenda wewe mwenyewe, unaanza kumpenda yeye. Namba sita, unatamani ngono. Yaani ukilala unakuwa unamuwaza, unatamani yani hata akushike, akupapase, kutokana na nini? Na tayari umeshakuwa na hisia naye kimapenzi. Na namba saba, unajisikia kuharakisha mambo. Mwingine anaweza akaharakisha mambo kwamba tufanye hiki kitu haraka haraka, nichumbie, nivalishe pete, lakini kuna mwingine anakuwa anaenda taratibu, lakini pia anatamani amsha amsha moyoni mwake. Namba nane, unafurahi zaidi ukaribu wake, unafurahia zaidi ukaribu wake akiwepo. Ukimuona tu mkae pamoja kwenye kitanda, mcheze, mcheke, akupapase, unafurahia tu ile kampani yake, kuwepo kwake. Unaweza ukamaliza siku nzima uko naye na usiboeke na usikose kitu cha kufanya ukiwa naye. Na namba tisa, kufurahia upendo wake kwako. Na namba 10, unajiaminisha kuhusu siku zijazo. Unajiaminisha kuhusu kwamba mpaka kufikia mwezi fulani tutakuwa tumeshahamia kwenye nyumba yetu, tuna maisha, nataka mahusiano yetu yafikie kwa sababu huko na mtu ambaye una hisia naye za kimapenzi.
mwezi fulani,
12, unawaza kuzingatia tu kesho ukutana naye muwe pamoja. Na namba 13, kila dakika unaongea naye kwenye simu, kupigiana simu hazikati, message, kuchati, muda wote unapigia simu, unaongea naye, mnawasiliana. Na namba 15, huwezi kuacha kutabasamu, muda wote unatabasamu, especially sana kwa wanawake na baadhi ya wanaume. 16, nia yako ni moja kwake, kwamba huyu ni mama wa watoto wangu na baba wa watoto wangu. Na namba 17, unapunguza upendo kwa jinsia nyingine. Wengine unakuwa unawapita tu kwa sababu unakuwa tayari ushaanza kuwa na hisia na mwanamke mwingine. Na 18, unamwamini sana. Mali zako unazozimiliki, umaskini wako, kila kitu unamwambia kwa sababu unakuwa tayari umeshamwamini. 19, unaota ndoto za mchana. Kama ukilala unaanza kumuota, kumfikiria, kumuwaza, kutengeneza ndoto kwamba familia yenu itakuwaje, mtakuwa na watoto wangapi, mnaishi kwenye nyumba fulani. Unakuwa unaota ndoto hizo kumuhusu huyo mtu unayempenda, ambaye unajikuta una hisia naye. Na namba 20, unajiona kuwa mtu bora zaidi. Unajiona kama hapa tayari nimefika, mimi ndo mimi, mimi ndo bora, hakuna mtu mwingine mwenye mahusiano mazuri kama haya. Namba 21, unaamini mambo yatadumu milele, kwamba nyie hamwezi kuachana, maana umeiweka moyoni kwamba nyie mtakuwa wa milele. Na ya mwisho, unajisikia salama ukiwa na huyo mtu, unafurahi, unaweza kuongea naye chochote kile, unamwamini. Kwa hiyo ukishamwamini mtu, salama unakuwepo. Kwa hiyo unajisikia uko huru, unajisikia uko salama kuongea naye, unajisikia salama kutembea naye, unajisikia Kufanya naye chochote kile, kwa sababu unakuwa unajisikia uko salama. And hizo ndo point 22 zinazo kulink au zinazokuonyesha kwamba wewe tayari umeshaingia katika mapenzi, umeshakuwa na hisia na huyu mtu. Kwa hiyo ukijiona una dalili mojawapo, 2, 5, 10 mpaka 22, basi na wewe ni miongoni mwa watu ambao umeshaanza kuwa na dalili za kumpenda huyo mwenzako kimapenzi. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, tupige simu tuulize maswali kuhusiana na mapenzi, mahusiano. Una shida yoyote kuhusiana na mahusiano, na kama una swali lolote zuri la kuuliza kuhusiana na mahusiano, unaniuliza, mimi nitakujibu. Mimi Mila, mpaka siku nyingine, bye bye.